Naam, kiwango cha nishati lishe ndio njia pekee ambayo itaweza kufanya wewe uweze kuwa na afya bora, lakini hii ni kwa kuzingatia kuushughulisha mwili wako, kuufanyisha kazi. Hii pia inaweza kusaidia kukuondolea matatizo mbalimbali ya magonjwa, ikiwemo magonjwa sugu, lakini pia hii itaweza kukufanya uwe salama zaidi katika uzito uliozidi au kuwa na kitambi kikubwa. Ni maneno yake afisa lishe huyu kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania. Nipo na Luitfrid Nali. Mimi naitwa Amos Mwakitalu. Hii ni elimu ya afya kwa umma. Tukiendelea kukamilisha mazungumzo yetu leo, kuna umuhimu gani sasa katika kuzingatia masuala ikiwemo usafi na usalama wa maji, vyakula na mazingira? Kuna umuhimu gani kwa watu kufanya kutekeleza hili?
Swala la lishe ni pana kwa sababu visababishi vya ukondefu, kwamba mtu amekonda, kwa mfano ukimwona, kitu cha kwanza utakachogundua kwamba huyu labda hapati chakula cha kutosha. Kwa hiyo sababu mojawapo ya utapiamlo ni chakula. Kuna matatizo kwenye ulaji, kwamba chakula kile unachokula hakikidhi mahitaji au namna hiyo. Lakini kingine kitakachokuingia akilini moja kwa moja, kama anakula sawa sawa, huyu labda ni alikuwa mgonjwa. Kumbe ile hali ya lishe duni inatokana na sababu mbili za karibu: ugonjwa au pengine ulaji usiofaa, au vyote kwa pamoja. Mtu ni mgonjwa alafu hali chakula kinachokidhi, kwa hiyo anakonda. Kwa hiyo kitu cha msingi pale, huwezi tu ukazungumzia kwenye taaluma ya lishe au elimu ya lishe, huwezi ukazungumzia tu chakula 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 bila kuzungumzia magonjwa, kudhibiti magonjwa. Kwa hiyo hata afisa lishe anasoma yote kwamba kuna magonjwa na vyakula. Sasa unapopata ugonjwa kwa mfano, unaathirika hata kama unakula vizuri. Kwa mfano, unapopata ugonjwa wa kuharisha, kule kitendo cha kuharisha maana yake ni kwamba virutubishi unavyokula haviingii mwilini kwenda kufanya kazi, badala yake vinatoka chooni. Kwenye wakati unapoharisha unatoa vile vyakula. Kwa hiyo hata ukila vyakula vyenye ubora namna gani, hautapata virutubishi vya kukidhi mahitaji yako. Unapokuwa na minyoo kwenye mwili wako, manake vyakula vyote unavyokula, nyama pengine au pengine mboga za majani, zinapeleka kule madini chuma ya kutengeneza damu, lakini ile damu inaliwa na wale minyoo. Lazima utakuwa na utapiamlo wa upungufu wa madini chuma kwenye mwili wako. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba lazima tudhibiti magonjwa, na ndipo linapokuja swala zima la usafi na usalama wa mazingira, chakula na maji. Ni sehemu muhimu katika kulinda lishe yako, kwa maana kwamba unahakikisha maji yako yanakuwa hayana vimelea vya magonjwa ambavyo vitasababisha vyakula unavyokula ndani ya mwili wako visifanye kazi yoyote. Na vile vile unahakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama ili usipate malaria. Kwa mfano, malaria yanapokuwa mwilini, ile homa manake inatumia virutubishi vilivyopo kwenye mwili wako kwenye ile homa yenyewe. Kwa hiyo hata ukiwa umekula vizuri, baada ya muda utakuwa unakonda, utapata utapiamlo. Kwa hiyo magonjwa yote haya yanaongeza mahitaji ya virutubishi, kwa sababu yenyewe ili kupambana nayo virutubishi vinatumika kupambana na ule ugonjwa badala kujenga hali yako ya lishe. Kwa hiyo tunazingatia hivi vitu vyote viende pamoja. Na kwenye maji tunazungumzia kuchemsha, ndio njia ambayo ya uhakika zaidi kwa watu, lakini kuna matumizi ya dawa za kutakasa maji, water guard na vitu kama hivyo. Kwenye mazingira tunazungumzia kuhakikisha nyumba yako haina mazalia ya mbu, haina maji yaliyotuama, ipo safi, hata kwenye vyoo vipo bora kiasi kwamba wale wadudu wanaochukua vimelea vya magonjwa kutoka kwenye kinyesi kuleta kwenye nyumba, kwenye chakula, hawapati nafasi ya kuishi kwenye maeneo yako. Na ndio maana tunasema kwamba katika hii miaka ya uhuru, tuna miaka sijui 50 na ngapi, watu lazima tujue kwamba vyoo bora ni muhimu, kwamba tusiendelee tu kukumbushana vyoo bora. Yaani hivi ni vitu tulitakiwa tu watu wameshaelewa muda mrefu, lakini hatuwezi kuacha kusema hivyo kwa sababu tabia za watu zinahitaji kukumbushwa mara kwa mara kwamba mazingira yawe safi, vyoo viwe bora, maji yawe salama.
Asante sana Bwana Nali, na pengine tukizungumzia vishawishi hatarishi vya makundirika hivi ni vipi na njia gani pia tunaweza kuviepuka?
Tunaweza tukazungumzia vishawishi. Kwanza inakuwa tu ni ile hali ya kusema makundirika, ile peer pressure wanasema kwenye wale wa sosiolojia wanajua kwamba kuna mzazi ana nafasi yake kujenga maadili ya mtoto, kisha shule ina nafasi yake, vyombo vya habari vina nafasi yake, misikiti na kanisa huko maimamu wanafundisha dawa nzuri kujenga maadili. Lakini unapofikia ule umri wa ujana balehe, hizo nguvu ya hivyo vitu vyote inakuwa inapungua kwa kiasi fulani. Mtu anakuwa anasikiliza zaidi watu ambao wapo kwenye kundi rika lake, kwamba vijana kwa vijana wanaelewana zaidi. Kwa hiyo akikwambia bwana leo bwana tunakwenda bichi, kukataa pale unaweza ukatoroka hata nyumbani, kwa sababu kuna nguvu pale ya ujana. Kwa hiyo kwenye kipindi hicho kunakuwa na msukumo mkubwa wa makundirika, vijana kwa vijana wenyewe. Sasa pale ni namna ni asili hiyo, lakini katika huo msukumo kuna wengine wanapelekana kwenye mambo yasiyofaa. Kwa mfano, anaweza kawa kijana amepita kwenye maadili mazuri, amelelewa kabisa, swala zinatimia, kanisani anakwenda, lakini marafiki zake wengine, yule mwenye nguvu zaidi anampeleka upande ambao sio, na yeye kwa sababu yupo kwenye kile kipindi cha ujana balehe, na yeye anashindwa kujinasua, anakwenda na wenzake. Kwa hiyo anapata ushawishi na kuingia kwenye tabia hatarishi. Hiyo ni moja. Lakini katika maendeleo ya sayansi na teknolojia sasa hivi tunazungumzia hii masuala mazima ya mapinduzi kwenye vyombo vya mawasiliano. Tunazungumzia hizo mitandao ya kijamii, social media, na zenyewe zinatoa taarifa kwa haraka, na taarifa nyingine ni mitindo ya maisha ambayo sio ya Kitanzania, haina maadili ya Kiafrika, ni ya Ulaya ya wapi, na ni rahisi kwa vijana balehe kuweza kuiga hivyo tamaduni za nje kwa kutumia vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi zote zinaweza kusababisha vijana wakaingia kwenye tabia kwa mfano za ulevi, uvutaji wa dawa za kulevya, bangi, pamoja na mambo ya ngono zembe na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni swala la msingi la kuangalia katika malezi ya vijana balehe, na wao wenyewe wanatakiwa wavijue hivyo vitu, wavitumie kwa manufaa ambayo ni chanya badala kuvitumia kwa namna ambayo ni hasi katika jamii.
Mtazamaji, leo tumemzungumzia kijana balehe kupitia kipindi chetu cha elimu ya afya kwa umma. Hapa tulikuwa tukitazama lishe kwa ujumla, lakini hapa nilikuwa na Luitfried Nali, yeye ni afisa lishe kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe nchini Tanzania. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, nikushukuru sana Mheshimiwa Luitfried kwa ushirikiano wako hapa elimu ya afya kwa umma.
Asante sana.
Lakini usikose pia kutembelea Facebook page yetu, lakini pia Instagram na YouTube channel yetu. Mimi naitwa Amos Mwakitalu, lakini pia nishukuru wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki. Hii ni Afya TV.
Kipindi hiki kimeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kitengo cha Elimu ya Afya kwa Umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania.